Zinazoishi katika mipaka ya Laikipia na Isiolo sasa zimepata afueni baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji wa Tura wa takriban shilingi milioni 20. Mradi huo wa maji uliwezeshwa na kikosi kazi ambacho kiliteuliwa mapema mwaka 2021 kukabiliana na mzozo unaoendelea kutokana na uchafu wa maji katika kaunti hizo mbili jirani.
Ukosekanaji wa maji safi katika kaunti za Isiolo na Laikipia na hasa wakati wa ukame ulikuwa umesababisha wakaazi kupigania rasilimali na hivyo kuchangia wizi wa mifugo, uharibifu wa mali na hata kupoteza maisha. Aidha, jamii hizo sasa zina sababu ya kutabasamu baada ya uzinduzi wa mradi wa maji wa Tura unaogharimu milioni 20.
Tumesema zile rasilimali ambazo pengine wenzetu wa Isiolo hawana, kwa mfano maji, watu wanarasha parkour hawana maji, hakuna single borehole ambao wako nayo. Wako na damu moja tu. Sisi watu wa upande ya Tiamamut na Kijabe tukaamua haya maji tuwapatie, ili nao pia wapate maji, mifugo yao ipate maji na pia conservancy ya Narupa ipate maji.
Mradi huo wa maji uliwezeshwa na kikosi kazi ambacho kiliundwa mwaka 2021 kutafuta suluhu ya mizozo iliyosheheni kati ya kaunti hizo mbili kutokana na uchafuzi wa maji. Kikosi kazi hicho kilijumuisha wazee kutoka jamii hizo mbili zilizoathirika, wawakilishi wa taifa na serikali za mitaa na kuungwa mkono na idara ya amani ya mkoa wa Kaskazini.
Sisi naona ile kitu naweza kuunganisha hii jamii ni maji. Hapo ilikuwa na shida ya jamii ambaye kuibiana kwa hiyo area, mpaka hii shule ya Narasha ilifungwa, imechomwa. Unaona wizi ya ng'ombe, kuuana ilikuwa hali ya juu, mpaka hata county commissioner Natembeya ilikuja kwa hiyo area, askari iliwekwa kwa hiyo area. Hii vita hii ni jamii moja, naongea lugha moja, unashindwa kabisa. Unaona hata ikiangalia haiwezi kutofautisha jamii ya Masai na Samburu.
Wazee hao walikubaliana kuzindua mradi wa maji kama hatua ya kusuluhisha migogoro iliyoongezeka kati ya jamii nne za Naimbunga, Parkurut, Narasha, Tura na Timamut.
Huu mradi ndio sasa uliweza kuvuta maji kilomita kama 3 kutoka kwa source borehole ambayo iko pale mpaka hii tank ambayo inajengwa hapo nyuma yangu, ambayo sasa inawiri wanaweza kusambaza hii maji mpaka kwa vijiji, kwa maboma.
Mradi huo wa maji wa Tura umewezeshwa na serikali ya kaunti ya Laikipia, taasisi ya Northern Rangeland Trust, World Vision na washirika wengine, ukiwa na lengo la kuhudumia zaidi ya jamii 1000. Edward Nyamo, Runinga KU.